Songa mbele ni kwamba baada ya lalama kuhusu ongezeko la visa vya uhalifu na wizi katika mji wa Webuye na viunga vyake, maafisa wa polisi kwa ushirikiano na wakazi wa maeneo ya Webuye walishiriki msako wa aina yake na kufanikiwa kupata mali ya wizi kwa nyumba tatu huku wahusika wakitiwa mbaroni. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na taarifa hiyo kwa kina.
Wakizungumza na wanahabari baada ya msako huo ulioanza mapema asubuhi ya leo, wakazi walioshiriki msako huo wanadai walishinikizwa na fununu kutoka kwa mkazi mmoja uliopelekea msako huo kwa nyumba hizo tatu katika eneo la Dina.
Tumeamka kama society tuangamize uhalifu ile inatendeka usiku na mchana, ambapo jana tumeshika mhalifu mmoja akatuelekeza venye vitu ziko. Wakati alituelekeza tumepata vitu, wakatuelekeza wengine, tumewafuata tukawashika na serikali na tumeamua kuwapeleka kwa polisi. Sasa tumeamua kama society tujitokeze, tujilinde sisi wenyewe. Tukiweza kupata jamaa mmoja, mhalifu wa kwanza alikuwa anauzia mtu kitu na mtu akamuuliza pesa ngapi, akasema pesa fulani. Huyo akamwambia acha niende nikutolee pesa nikuje nikupe. Na akakuja akaeleza kitu yako nimeona ndio yenye ulikuwa unalalamika nauziwa. Tukaenda tukampata nayo na akatuelekeza penye zingine ziko.
Kwa hivyo wame-identify tuko na nyumba tatu hapa ambazo tume-identify mpaka polisi imekuja, wametoa vitu ndani ambavyo haviko chini ya lori tatu.
Hata hivyo, wakazi hao wamelaumu baadhi ya maafisa wa polisi kwa kushirikiana na wahalifu, wengine wao wakishutumiwa kushiriki ufisadi na kutatiza utendakazi wao wa kulinda wananchi.
Na baadhi ya maafisa ambao wanakuja katika soko yetu, badala ya kushika doria kutulinda na kulinda mali zetu, wao tena wanaanza kuhusika na vijana ambao hawajulikani. Wanaanza kuchukua hongo, wanaanza kuchukua mali za watu kwa soko. Kwa hivyo tafadhali, wakuu wetu wa serikali, mtuchunguzie wale vijana wenu wadogo ambao mnatuma kwa ground.
Ingine nataka kusihi na kukashifu askari ambao wanazunguka hapa wakikuja wakichukua ushuru. Sana sana hili gari la KBJ Land, KBJ ambayo hutumika sana sana wakizunguka hapa double cabin. Tunaomba askari ninyi wachane na kazi ya kusaidiana na wahalifu.
Maafisa wa usalama waliozungumza na wanahabari waliwapongeza wakazi kwa ushirikiano huo, wakitoa ahadi ya kuimarisha usalama zaidi eneo hilo.
Ufupi, kama serikali sisi tunaamini ya kwamba sheria ifanye nini? Ifuatwe. Saa hii hatuwezi ambia mwananchi wa kawaida achukue sheria mkononi mwake. Tunasema kama hiyo ni scene of crime, polisi wanajua ni nini inatakana wafanye. Kwa hivyo hatuwezi ambia mwananchi wa kawaida ya kwamba aenda afanye kitu fulani kwa hiyo nyumba. The way it is itabaki hivyo.
Ile vitu yote imepatikana tutazipeleka mahali moja. Mnajua ofisi yenu ya Webuye West ni Matisi. Mahali mkiona kitu mseme, sisi tuko hapa kwa sababu ya hiyo kazi. Salama ni ya nyinyi. Bwana Chief, kazi yako ni mzuri. Kuna wazee wa nyumba kumi hapa. Kuna wale wameitana na wamehakikisha kwamba yote yale yanatakikana kwa sababu ya usalama pande hii yamefanyika.
Nikiripoti kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.